Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mke wa mtawala wa Dubai aliyetengana na mumewe ahudhuria siku ya pili mahakamani. Tunaangalia yeye ni nani hasa. Miaka 10 ya vuguvugu lenye ghasia la Boko Haram limeua maelfu ya watu na kuacha mamilioni bila makazi. Lakini mgogoro huu umebadilika vipi? Mhandisi katika hospitali ya Moyale nchini Kenya abuni mfumo wa GPS wa kuokoa maisha ya wanawake, wafugaji na watoto wao, hasa wanaokosa huduma ya afya katika vijiji vya mbali.
Na katika michezo, nani kuwa mchezaji bora wa dunia mwaka huu? Waliotaja ni pamoja na chipukizi Kylian Mbappe, Mo Salah na hata Sadio Mane, huku makocha wanaume kwa wanawake pia wakiwania tuzo hiyo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mke wa kiongozi wa Dubai amerejea katika mahakama kuu ya hapa London akitaka kulindwa na sheria ndoa za lazima, sheria kulindwa na unyanyasaji na kuomba mahakama kusimamia watoto wake. Kesi hii ambayo ilianza jana Jumanne ni mwanzo wa mzozo wa kimahakama kati ya Sheikh Mohammed Al Maktoum na binti mfalme Haya bint Al Hussein. Alikimbia Dubai akiwa na watoto wake mapema mwaka huu na anasema anahofia maisha yake. Mahakama iliambiwa kuwa Sheikh Mohammed alitafuta amri ya mahakama ya kutaka kurejeshwa kwa watoto Dubai. Je, binti mfalme huyu ni nani? Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Binti Mfalme Haya alizaliwa mwezi Mei mwaka 1974 mjini Amman. Baba yake alikuwa Mfalme Hussein wa Jordan na mama yake ni Malkia Alia Al Hussein. Alikuwa na umri wa miaka 3 tu mama yake alipokufa kwenye ajali ya helikopta kusini mwa Jordan. Kiongozi wa sasa wa Jordan, Mfalme Abdallah wa Pili, ni kaka yake wa kambo. Binti mfalme huyu alisoma shule binafsi hapa Uingereza kabla ya kusoma siasa, filosofia na uchumi katika chuo kikuu cha Oxford. Ni mpanda farasi mahiri na aliwahi kuiwakilisha Jordan katika michuano ya Olimpiki ya mwaka 2000 mjini Sydney akibeba bendera ya taifa lake. Amewaambia waandishi wa habari kuwa anapenda kuwinda, kulenga shabaha na kuendesha magari makubwa, akidai kuwa ni mwanamke pekee aliye na leseni ya kuendesha magari hayo nchini Jordan. Mwaka 2004 binti mfalme Haya aliolewa na Sheikh Mohammed ambaye ni mtawala wa Dubai na kwa mke wake mdogo wa sita. Wana watoto wawili. Binti mfalme huyu ni balozi wa hiari wa shirika la chakula duniani WFP na aliteuliwa kuwa mjumbe maalum wa amani wa Umoja Mataifa mwaka 2007. Mwaka 2015 WFP ilimtunuku tuzo ya ushujaa. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Spika wa Baraza la Wawakilishi nchini Marekani Nancy Pelosi ametoa hotuba iliyokuwa na hisia kubwa katika kikao cha bunge la nchini Ghana katika kumbukumbu ya miaka 400 tangu kuwasili kwa watumwa wa kwanza kutoka Afrika nchini Marekani. Bi Pelosi alionekana na majonzi sana alipokuwa akikumbuka madhila ya biashara ya utumwa. Alisifu sana mchango wa Marekani wenye asili ya Afrika nchini Marekani. Mpatanishi wa Umoja wa Afrika nchini Sudan ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka za kuwashtaki wale waliohusika na mauaji ya watoto yaliyofanywa na vikosi vya usalama katika mji wa Kordofan kaskazini. Maelfu ya wanafunzi walijitokeza mabarabarani katika miji kadhaa ya Sudan kulaani kupigwa risasi na kuuliwa kwa wanafunzi wasiopungua 4. Hivi sasa jeshi limetoa amri ya kufungwa kwa shule zote pamoja na vyuo vikuu. Katika tukio lisilotarajiwa, serikali ya Israel imeidhinisha kujengwa nyumba 700 za Wapalestina katika eneo linalokaliwa la ukingo wa magharibi wa mto Jordan, pamoja na kuruhusu ujenzi mwingine wa nyumba 6,000 kwa ajili ya Wayahudi. Haieleweki kama hatua hii itaruhusu ujenzi mpya kwa Wapalestina au kutoa ridhaa tu kwa nyumba ambazo tayari zimeshajengwa. Alikuwa rais wa Marekani Ronald Reagan aliwaeleza wajumbe wa Afrika katika Umoja wa Mataifa kama tumbili. Haya yamebainishwa katika kanda zilizowekwa wazi kwa umma.
Alitoa matamshi hayo mwaka 1971 kwenye mawasiliano ya simu na Rais Richard Nixon. Reagan, ambaye wakati huo alikuwa gavana wa jimbo la California, alighadhabishwa namna wajumbe kutoka Afrika walivyoungana dhidi ya Marekani wakati wa kupiga kura. Wajumbe wa Tanzania walicheza kwa furaha baada ya UN kupiga kura ya kuitambua China na kuifukuza Taiwan. Ni miaka 10 sasa tangu kundi la kigaidi la Nigeria lilipoanza vurugu zake. Walianzisha mashambulio baada ya polisi nchini Nigeria kumuua muasisi wa kundi lao. Wamekuwa wakiwashambulia wakazi wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na mwaka 2014 wakawateka wasichana 276 wa shule katika eneo la Chibok. Hivi sasa kundi hilo limegawanyika, jambo linalotajwa kuwa hatua nyingine katika mzozo huu. Hii hapa taarifa za Zawadi Machibya akiangazia chimbuko la Boko Haram.
Boko Haram maana yake ni marufuku kwa elimu ya kimagharibi. Ilianzishwa na mtu huyu Mohamed Yusuf. Alichukia nchi za magharibi na alikuwa mkosoaji mkubwa wa taifa la Nigeria, akiliona kuwa si la Kiislamu. Julai 2009, Boko Haram walianzisha maandamano dhidi ya serikali ya Nigeria katika jimbo la kaskazini la Borno. Watu 800 waliuawa na wanachama wake wengi wakakamatwa. Mamlaka zilidhani zimefaulu kulivunja kundi hili wakati Mohamed Yusuf alipouawa akiwa mahabusu. Lakini mwaka uliofuata, msaidizi wa Yusuf, Abubakar Shekau, akatangaza kuwa yeye ndiye kiongozi mpya wa Boko Haram. Miaka michache iliyofuata, kundi likafanya baadhi ya mauaji mabaya kutokea. Kati ya mwaka 2013 na 2015, Boko Haram liliua zaidi ya watu 11,000.
It was impossible to count the number of dead bodies.
Haikuwezekana kuhesabu idadi ya miili ya waliokufa, ilikuwa mingi mno.
There were so many. Women, men and children were all killed.
Wanawake, wanaume na watoto waliuawa.
Wakati huo kundi likawa linateka maeneo mengi zaidi Nigeria. Pia likasambaza mashambulio yake nchi za jirani za Niger, Chad na Cameroon. Wakati watu wanakimbia hatari, Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa watu 2,200,000 wamekimbia makazi yao. Aprili 2014, Boko Haram waliokuwa na silaha walichukua wasichana 276 kutoka kwenye shule yao kaskazini mwa mji wa Chibok. Kutekwa kwao kukasababisha ghadhabu duniani kote.
Over 100 students are kidnapped by
Of the Chibok girls have received international
The planet to stand with Nigeria to help find these children.
Nigerian government should have shared a bit more with its own population.
And they don't really understand Islam.
Lakini ingawa wasichana kadhaa wameachiliwa katika miaka 5 iliyopita, zaidi ya wasichana wa Chibok 100 bado hawajulikani waliko. Kadri muda ulivyokwenda, serikali imerejesha maeneo yaliyotekwa. Wakati alipoona anapoteza nguvu zaidi, Abubakar Shekau akaanza kutafuta washirika wa kimataifa. Hatimaye akatangaza kujiunga na Islamic State. Lakini IS wakateua kiongozi mpya kuongoza washirika wake Afrika Magharibi na Boko Haram ikagawanyika. Kilichojulikana kama IS jimbo la Afrika Magharibi au ISWAP wakabadili mbinu.
Now it's actually
Mbinu ya ISWAP sasa kimsingi ni muungano si tu wa kivita, lakini pia ni mradi wa kujenga taifa lao.
of a state building project.
Wakati uhalifa wa ISIS unapoteza nguvu Mashariki ya Kati, ISWAP inajaribu kujiimarisha Afrika Magharibi. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mke wa kiongozi wa Dubai amerejea katika mahakama kuu ya hapa London akitaka kulindwa na sheria ya ndoa za lazima, sheria ya kulindwa na unyanyaswaji na kuomba mahakama kusimamia watoto wake. Kesi hii ni mwanzo wa mzozo wa kimahakama kati ya Sheikh Mohammed Al Maktoum na binti mfalme Haya bint Al Hussein. Ni miaka 10 sasa tangu kundi la kigaidi la Nigeria lilipoanza vurugu zake. Walianzisha mashambulio baada ya polisi nchini Nigeria kumuua muasisi wa kundi lao. Wamekuwa wakiwashambulia wakazi wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na mwaka 2014 wakawateka wasichana 276 wa shule katika eneo la Chibok.
Dahabi Adi, mtaalamu wa maabara katika hospitali ya Moyale nchini Kenya, amebuni mfumo wa GPS wa kuokoa maisha ya wanawake wafugaji na watoto wao baada ya mimba zake mbili kuharibika na kushuhudia vifo vya wanawake na watoto kwa sababu ya kukosa huduma ya afya katika vijiji vya mbali. Mradi huo umewasaidia wanawake 268 tangu kuanza na umeleta mabadiliko katika vijiji vya Moyale. Na Steha Mohammed na taarifa hiyo.
Nalleeni akka nam tokko karibu garaachillee marroo akka lamaallee
Mimi mwenyewe mimba zimeharibika mara mbili, na kama mama naelewa uchungu huo, na ndio ilinipelekea kutafuta namna ya kuwasaidia wanawake vijijini.
so akka haadha nalleen hin beeku. Uchungu namni agartee uchungu namni qabu yaada tuseme akkamii warra kan qarqaaruu jedhe.
Jina langu ni Dahabu Adi, mimi ni fundi sanifu katika maabara hospitalini.
Maqaan kiyya Dahaboo Adii Goontoo jedhanii ogeettii laaboraatoorii hospitaala kanaati.
Dahabu amezindua mbinu ya kutumia kifaa cha GPS kuwafuata wanawake wajawazito na watoto wao walipo katika vijiji vya Moyale ili kuhakikisha wako salama. Jamii ya Borana ni wafugaji wa kuhamahama, lakini kifaa hiki kinawaruhusu wahudumu wa afya kuwatembelea kina mama popote walipo.
Sasa tunawafuata wanawake 10 vijijini, tunaenda kuwatembelea.
Moyyalee piroojeektii kun silaa ollaa 10 keessa hojjanna. Olla cufaayyuu nadheen ulfoo namba warraa harka qaba.
Tunahudumia vijiji 10 Moyale. Tunajua idadi ya wanawake wajawazito katika kila kijiji.
Nadheen ulfoo tan ammaan tan cufaayyuu GPS itti kenne GPS tanaan gulyaane fula warri jiru barbaanne fula warri jiruutti baaneen akkasiin qarqaarsa kiliinikii kenninaaf.
Tunaweka kifaa hiki kwa kila mmoja wao. Tunaenda walipo na kuwapa huduma ya afya.
Yaadi GPS haana dhufe jennaan dhuguma GPS hojja nadheenii fi hawwan
Tulipoamua kuanza kutumia kifaa hiki, wanawake walikataa kwa sababu ya tamaduni zao. Wao hawakubali tu kitu chochote ambacho hakipo katika tamaduni zao.
kennineefi danda'anii didan. Wanti warri didaniif warri kun warra aadaa beekan.
Ilitulazimu kutafuta mbinu nyingine.
Waan aadaa keessa hin jirre sirraa fudhachuu hin danda'an. Akkasii namallee yaadii dhibiin kan dhufe hojja ammaan tana warra kan himuu fa'a inni kun waan aadaa ta'e keessa jiru.
Imu ni bangili ya kitamaduni, inavaliwa na wanawake na watoto. Kwa hivyo tukaweka kifaa hicho cha GPS kwenye bangili hiyo na kuwapa, na walikubali.
Namni himuullee keeyyata, ijoolleen dubran keeyyatti, hawwan ta'e keeyyatti. Hojja ammaan tana waan kan midhaasine akkuma aadaa kan midhaasine himuu midhaasine warraa kennine warri kun danda'anii nurra hin fudhatan.
Tulianza mpango huu Februari mwaka 2018 na tangu wakati huo tumewahudumia wanawake 268.
So yaadii dhibiileen kan nu seen akkasii
Tangu mradi huu kuanza, vifo vya kina mama na watoto vimepungua vijijini.
hawwan tan cuf keessallee hawwantii an guddoo hojja argeetiin jedha akka malee gammadu.
Kati ya wanawake wote tuliohudumia, kuna mmoja kila nikimwona ananifurahisha sana.
Haati tokkeen guyyaa tokko minaaddeetti guddoo dhiigirra yaa'ee haadhi sun simu nu daanee yaanee dhaqqabnee hospitaalaan baasnee dhiigi seene.
Alijifungua nyumbani na alivuja damu sana. Tuliitwa na tukaenda mara moja na kumpeleka hospitalini. Akapewa damu na maisha yake yakaokolewa.
Dhiigi sun irraa taati taanii bayyadhite ilme isii gadhiifnee kennine.
Baada ya muda tulipompatia mwanawe alifurahi sana. Yeye alikuwa ameamini atafariki. Nafurahia kazi yangu sana, na sababu kuu ni kuwa mama anapogundua yeye ni mjamzito, anachowaza zaidi ni iwapo atajifungua salama, na akimwona mwanawe kwa mara ya kwanza anajawa na furaha tele.
Asin jechaan wanti guddoo nan jaaladhuufi eegii geettee haatii tokkin ulfaatteettiin jette yaadii haadhi suni ilmeen tun naaf ilmeen tun akkamiin gargari baanaa jira.
Kuna mambo mengi ambayo washiriki 20 na zaidi wanaowania kiti cha Democrat kwenye uchaguzi wa Marekani hawakubaliani nayo, lakini inapokuja kwenye masuala ya haki za wanawake, wengi wao hukubaliana kwa pamoja. Ingawa sehemu kadhaa za Republican wamepitisha sheria kali hivi karibuni, sehemu nyingine kama Illinois wamechukua njia tofauti. Peter Mfalila ana maelezo zaidi.
Hii siyo habari tuliyoisikia hivi karibuni katika matatizo nchini Marekani.
Today, we proudly proclaim that in this state, we trust women.
Leo kwa furaha zote tunatangaza kwamba kwenye jimbo hili tunawaamini wanawake.
Ushindi wa Conservatives kwenye swala hili jimboni Illinois imepitishwa sheria ya kuwaruhusu wanawake kupewa haki za kutoa mimba.
This room here is the room where they complete the surgical abortion procedures.
Imewapa ahueni watu wanaotaka msaada wa kutoa mimba na wale wanaotoka kwenye majimbo yasiyoruhusu utoaji mimba.
We are considered like a safe state where they don't have to worry about those additional boundaries or being charged with any criminal charges.
Tunachukuliwa kama jimbo lenye usalama ambalo hatuna wasiwasi kuhusu mipaka au kuhukumiwa kwa kukiuka sheria.
Lakini wengi ndani ya Illinois walitaka utoaji mimba usiruhusiwe hata ndani ya ikulu ya jimbo hili, ambapo mchungaji mmoja aliongoza sala ya kupinga utoaji mimba wakati wa mabishano.
From conception, we are talking about a
Tangia utungwaji tunazungumzia kuhusu binadamu aliyeumbwa kwa kufanana na Mungu, na ni wajibu wetu kuwalea na kuona maendeleo na ukuaji wao.
The consequence stays with you.
Mamilioni ya dola sasa zinatumika nchini Marekani kwa ajili ya kampeni ya kuwataka wanawake kutotoa mimba, huku wanawake wengine ambao wameshawahi kutoa mimba wakidai wanajutia uamuzi wao, kama Nancy. Alitaka jimbo lake lisiruhusu utoaji mimba na sio kupitisha sheria inayotetea suala hili.
The bottom line is it's a killing of a human being.
Ni mauaji ya binadamu.
It's a killing of a baby.
Ni kama unamuua mtoto, na sasa kipo ndani ya sheria kutoa mimba hadi miezi 9.
And now with the enshrined in our law,
Siwezi kukubaliana na sheria kama hii.
abortion through the ninth month, I cannot accept, I cannot abide by that kind of law.
Katika sehemu nyingi za nchi, mawazo ya Nancy yanaanza kuchanua, na sio tu kwa video za hisia. Uchaguzi ukiwa unakaribia, vita dhidi ya suala hili vimejitokeza. Peter Mfalila, BBC.
Na baadaye kidogo tutakutana naye Khadija, msichana wa kwanza Muislam kuendesha farasi katika mashindano ya kifahari ya Magnolia hapa Uingereza akiwa amevaa hijab. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Wachezaji nyota wa Liverpool Virgil van Dijk, Sadio Mane na Mohamed Salah ni baadhi ya wale wanaoshindania tuzo ya shirikisho la soka duniani FIFA ya mchezaji bora wa kandanda. FIFA imetoa orodha ya wachezaji 10 akiwemo Harry Kane wa Tottenham, Cristiano Ronaldo wa Juventus, Lionel Messi wa Barcelona, Kylian Mbappe wa PSG na hata kiungo wakati wa zamani wa Chelsea Eden Hazard. Tuzo zingine zitakazotolewa ni kwa wachezaji bora kwa kina dada, wengi wao wakiwa kutoka Marekani. Baada ya kukiongoza kikosi chake kutwaa taji la mabingwa AFCON, kocha wa Algeria Djamel Belmadi pamoja na mameneja katika ligi kuu ya England Jurgen Klopp, Pep Guardiola na Mauricio Pochettino pia wameorodheshwa kuwania tuzo ya kocha bora. Kwa upande wa wanawake, kocha mkuu wa Marekani Jill Ellis ambaye ametangaza kustaafu hii leo ni miongoni mwa wale walioorodheshwa kuwania tuzo ya makocha bora kwa wanawake. Washindi watatangazwa Septemba tarehe 23 baada ya kura kupigwa mitandaoni. Mwanariadha nyota Caster Semenya amesema hatotetea taji lake la ubingwa wa mbio mita 800 duniani mwezi Septemba huko Doha kufuatia uamuzi dhidi ya kesi aliyowasilisha mahakamani kupinga kudhibiti viwango vya homoni ya testosterone miongoni mwa wanariadha wanawake. Mwanariadha huyo wa Afrika Kusini amesema ataendelea kupambana kutetea haki za binadamu licha ya kusikitishwa kwake. Semenya amewahi mara mbili kukata rufaa dhidi ya sheria mpya za IAAF. Sheria mpya za shirikisho hilo la riadha duniani zinawataka Semenya na wanariadha wengine walio na utofauti wa ukuaji kijinsia lazima watumie dawa zinazopunguza homoni za testosterone ili kuweza kukimbia katika mbio za kuanzia mita 800 hadi mita 400 hadi 800 au wabadili mbio watakazoshiriki. Historia itaandikishwa hapa Uingereza katika mashindano ya farasi hapo kesho Alhamisi, wakati msichana wa Kiislamu mwenye miaka 18 atakuwa mwendesha farasi wa kwanza akiwa amevaa hijab katika mashindano ya kifahari ya Magnolia Cup. BBC ilikutana naye na Peter Mwangangi anasimulia taarifa hii.
Khadija Mela aliendesha farasi kwa mara ya kwanza kabisa mwezi Aprili. Siku ya Alhamisi ataandika historia katika jamii ya wapanda farasi mbele ya watu karibu 25,000.
I feel ready. I've ridden my horse that I'm riding to race many times, and I'm feeling confident.
Ninahisi niko tayari. Nimeendesha farasi wangu nitakayekuwa naye mashindanoni mara nyingi, lakini nina wasiwasi kidogo kwa sababu sijawahi kuendesha katika shindano kubwa hivi.
But there's always that little nervousness because I've never ridden a big race ever.
Wakfu wa wanawake Waislamu katika michezo umesema idadi ya waendesha farasi Waislamu wa kike chini ya watu 5, lakini Khadija haoni hii kama ni kizuizi.
Generally, I like sort of like explaining where I've come from and how I've got to where I When I do ride out though, I always try to help any other women of colour.
Mimi hupenda kuelezea ni wapi nimetoka na jinsi nilivyofika hapa. Ninaposafiri, mimi hujaribu kusaidia watu wengine, hasa wanawake wasio wazungu.
And there was only one woman of colour in like 200 riders.
Na tulikuwa wawili tu kati ya waendesha farasi 200.
It doesn't faze me in any way.
Hainitishi kwa njia yoyote, inamaanisha kuwa nitazungumza na watu wengi na pia kufahamiana nao, kwa hiyo ninafurahi.
It means that I just end up talking to loads of people and making great connections. So I'm happy.
Klabu ya wapanda farasi ya Ebony kusini mwa London hutoa nafasi ya kuendesha farasi kwa vijana ambao kwa kawaida hawataweza kumudu mafunzo, watoto kutoka shule maalum na hata wahalifu wenye umri mdogo.
Miaka 7 iliyopita, Mama Khadija alipata kipeperushi cha klabu hii.
Khadija,
Tangu nimjue Khadija, amekuwa akijituma sana na ana dhamira. Yeye huwa hapa kila wiki akifanya mazoezi ya kuendesha na pia akiwasaidia waendeshaji wengine wadogo kuliko yeye. Hufurahia sana kukabiliana na changamoto mpya.
I think what the club's done
Nadhani klabu hii inafanya kazi nzuri kabisa na imewanufaisha sana vijana wengi hapa ambao wasingeweza kupata nafasi ya kushiriki katika kuendesha farasi kama isingekuwa katika maeneo ya mijini.
I never thought initially I'd ever
Sikuwahi kuwaza kuwa nitawahi kuwa mwendesha farasi, lakini sasa nimefunzwa na nimekuwa nikiendesha farasi kwa wiki kadhaa na nimependa sana. Kwa hakika nitaendelea kuendesha. Labda siku moja naweza kushindana katika mashindano makubwa zaidi na kuwa mwanagenzi au chipukizi.
Ni haya tu katika michezo kwako Zuhura, lakini kwanza pengine nikuulize, umewahi kuendesha farasi?
Sijawahi, lakini ngamia nimewahi.
Unaweza pengine kuungana na klabu hiyo ya Ebony ili
Sijui nasikia wakali wale farasi, afadhali ngamia naambiwa mpole na nimempanda hana tabu, lakini farasi hapana. Shukran sana kwa taarifa hizo Beryl za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Na tunaanza naye Mimwani Kenneth wa Bukoba. Yeye anasema wabunifu kama hao wanastahiki kuendelezwa, kwani mchango wao ni mkubwa kutokana na ile taarifa yetu ya Kenya na GPS. Bigirimana Said Mansuri wa Burundi yeye anasema hii ndiyo teknolojia na ubunifu unaotakiwa, sio kila siku kutegemea nje. Na vile vile Mpanduzi Maganga huyo wa Tabora kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema hongera kwa ubunifu mkubwa wa kisayansi, kwani umefanya kitu kizuri kwa wanawake wajawazito kuto kuhangaika vijijini. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter au Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa hebu tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika ukurasa wetu wa Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni yako wewe mtazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mke wa kiongozi wa Dubai amerejea katika mahakama kuu ya hapa London akitaka kulindwa na sheria ya ndoa za lazima, sheria ya kulindwa na unyanyaswaji na kuomba mahakama kusimamia watoto wake. Serikali ya Nigeria imelitaja kundi moja la vuguvugu la Kiislamu kuwa la kigaidi na adui wa taifa hilo. Mkuu wa polisi nchini humo amethibitisha kuwa kundi la IMN limepigwa marufuku baada ya kusababisha ghasia na mauaji nchini humo. Na hatimaye mtoto wa miaka 3, angalia kwa makini hii unaweza ukaikosa, amenusurika baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya 6 huko kusini magharibi mwa China. Utaona hapo kilichomwokoa ni baada ya majirani kumdaka kwa msaada wa blanketi kubwa. Alionekana kila akitaka kujiokoa huku miguu ikiteleza. Unaona watu hao wanashangaa. Sasa baada ya muda kidogo alijiachia na kudondoka. Ngoja tutamuona kwenye blanketi huku watu wengine wote wakiangalia kwa makini. Kuna huyo kadakwa
Kweli ameponea.
sana sana sana.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.